Tunaanza na taarifa inayofungamana na mgomo wa walimu. Wapiganapo fahali bila shaka ziumiazo huwa ni nyasi. Ndio hali ambayo inawakumba wanafunzi kwa hivi sasa wa humu nchini, hasa watahiniwa ambao hawana budi ila kujisomea kivyao, huku walimu wakiendelea kushiriki kwenye mgomo. John Juma basi anatufungulia taarifa yetu akitueleza mengi zaidi kuhusiana na masaibu ya wanafunzi katika shule kadhaa za humu nchini.
Sawa na shule nyinginezo za umma kote nchini, shule ya upili Tononoka mjini Mombasa imekosa walimu na kulazimu wanafunzi wa vidato vya kwanza, pili hadi tatu kusalia nyumbani. Waliopo ni wanafunzi wa kidato cha nne wanaojiandaa kwa mtihani wao wa kitaifa. Hawachelei kuelezea masaibu ambayo mgomo umewaletea.
Tunangojea mtihani, tumebakisha wiki 2. Ni wakati muhimu sana kuwa na mwalimu, na huwa walimu wanatusaidia sana na kutayarisha katika mtihani. Kwa hivyo tunang'ang'ana wenyewe, na kibarua kigumu ambacho kama mimi candidate ninapitia sasa hivi.
Maswali ni mengi, mengine hatuelewi, yapata walimu tuumia sana kwa walimu hawako, tunatafuta mtu wa kuuliza hakuna.
Karatasi mkononi mwangu ni somo la biolojia. Swali hapa linasema 10 young rats were placed in a cage. The amount of food available to the mice each day was kept constant. The results obtained were as shown in the table below. Kisha maswali yanajiri. With reference to the graph, account for the changes in rat population between 0 to 2 months. Maswali kama haya wanafunzi wanapokosa mwelekezi ambaye ni mwalimu wanajipata katika ugumu mzito, ndiposa hata wao wanakariri kwamba ipo haja kwa walimu kumaliza mgomo warejee darasani.
Serikali imalize mpango wa mgomo tena once and for all, and I would like to be the last candidate to experience such a situation like this.
Wapo wanaojisomea kivyao huku wengine wakibuni makundi kufanya marudio na kushauriana. Tangu mgomo uanze hawajashiriki masomo ya sayansi yanayohitaji majaribio kwenye maabara, mfano kemia, biolojia na fizikia, hali inayowatia wasiwasi.
What we are hoping is that God will help us where we are able, will do best. But in practical side, we have a lot of worry.
Japo wanafahamu fika ratiba ya mitihani ya KCSE, hawajui itasimamiwa na nani au hata kusahihishwa vipi endapo mgomo utadumu. Wakifahamu fika kuwa wenzao katika shule za kibinafsi wanafundishwa, wanasema ukosefu wa usawa wa sasa utadhihirika zaidi kwenye matokeo, ndiposa hawachelei kupendekeza usawazishaji.
Kama ile grade system ile ya shule za upili za serikali kama itashushwa kidogo, kama upate kama watu wengine shule za binafsi hizi kama yao inaanza kama 70 huko, shule za upili za serikali ianze kama 60, 65 huko, sababu hatujasoma kama wakati kipindi kikubwa sana hatujasoma.
Hofu ya wazazi ni kuwa huenda wanafunzi wakaandama mikondo potovu kwa kukosa miongozo ya walimu. John Juma, KTN Leo, Mombasa.